Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome neno fupi linalozungumza uumbaji wa Mungu. Anyway, kwenye eneo lolote Mungu alilowahi kusema iwe ikawa, lile lilotokea ni kwa ajili ya utukufu wake. Sauti ya Mungu na neno lake ni kitu kimoja. Iko hivi. Ukisikia Mungu anasema Mungu amesema, ni kwamba kuna sauti umesikia. Amen. Na maandiko yanasema sauti ya Mungu ilikuwa kama maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia hizi sauti za maji yanavyomwagika, Yohana kwenye kitabu cha Ufunuo akasema nikasikia sauti kama maji mengi ikasema na mimi. Amen. Au kule mbinguni akasikia sauti kama maji mengi na mbingu yote ikajaa utukufu wa Bwana. Kwa hiyo Mungu uwezo wake wa kusema uko kwenye sauti. Kwenye hii hali tunayoiona hapa ni kitu kilichotokea kwenye sauti ambalo ilitoka na neno, uumbaji ukatokea. Haya ni mambo ambayo mwanadamu hawezi kutengeneza. Hakuna mwanasayansi anaweza fanya hii duniani. Adam aliambiwa hivi, utaiangalia hiyo nchi na kuitunza. Yaani mazingira kama haya, ndio maana tunapata shirika kama TANAPA, shirika la wildlife. Mazingira yanatuhusu sana wanadamu. Tukiharibu mazingira hatutaweza kuishi. Lakini mazingira yanaweza kaishi bila binadamu, ila binadamu hawezi kuishi bila mazingira mazuri. Kwa hiyo kwenye uumbaji wa Mungu tuliambiwa tuyatunze mazingira, tuangalie hiyo bustani. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni uumbaji wa Mungu. Tukiharibu, tukikata miti ovyo, tukachoma misitu, mwisho wa mambo yote kabisa tunakuwa na jangwa. Hali ya hewa inabadilika. Tunapata kitu kinachoitwa mabadiliko ya tabia nchi. Mafuriko yanaweza yakaja yakaharibu maisha, binadamu akapotea. Na ni hakika kabisa binadamu bila mazingira mazuri hawezi akaishi. Kwa sisi kama kanisa tuna wajibu wa kutunza mazingira. Cha kwanza katika maisha yetu ili tuishi, tumfurahie uumbaji wa Mungu, ni kuhakikisha mtu kama ule na wewe unauheshimu, unauangalia, unautunza, unaulinda. Au pale nyumbani kwako, mazingira ya kwako pale unayaangalia, unayatunza. Maana mazingira unatakiwa wewe uyaangalie na kuyatunza. Bwana Yesu asifiwe. Tumuone Mungu katika uumbaji. Tumfurahie Mungu uumbaji wake. Alisema neno, pawepo, ikawepo. Ikatokea mawe kama haya. Ni ajabu ukiangalia haya mawe. Ndani yake miamba ya haya mawe kuna maji yanatembea. Tumeambiwa kuna eneo lingine hapo juu lenye maji tena, lakini hawaruhusiwi watu kuogelea kwa sababu kina chake ni kirefu na kuna mwamba unaoingia ndani usioisha. Kwa hiyo unaweza ukaingia ukapotea moja kwa moja. Hawaruhusiwi kuogelea. Ni uumbaji wa Mungu. Wanasemaga amazing caves. Unaweza ukazama hapo ukatokea Urusi. Unaweza ukazama hapo ukatokea Japan. Pango limeenda mpaka nchi zingine. Ni uumbaji wa Mungu. Tanzania Mungu ameibariki. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mazingira mazuri kuliko nchi zingine. Tuna maeneo kama haya. Watanzania wana uhuru wa kukanyaga, wana uhuru wa kutembelea. Haleluya. Tusipoheshimu haya mazingira yetu, tukamwomba Mungu aendelee kuyatunza, tukaomba Mungu serikali iendelee kuitunza. Amen. Watanzania tuweze kujivunia nchi kama hii. Baraka za aina hii hakuna nchi nyingine. Ukienda nchi zingine hawana kabisa. Mimi nimeenda Korea Kusini, kwa kweli hawana mazingira mazuri namna hii. Wana artificial trees nyingi, wamebidi wapande, lakini natural trees hamna. Tumeangalia kuanzia mwanzo tulipoanza safari, miti mingi tunaambiwa hii ni dawa fulani, hii ni dawa fulani, hii ni dawa fulani. Na iko dawa nyingine ambayo tumesikia nzuri zaidi huko, ambayo inapatikana huko ya aina zote za magonjwa ya tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuiombee Tanzania. Hebu tuiombee serikali. Mungu aendelee kuibariki nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aendelee kubariki Mheshimiwa Rais, aendelee kuhakikisha kwamba Watanzania ndani ya nchi hii wanaendelea kuishi katika uhuru, wanamwabudu Mungu katika uhuru kama tulivyokuwa hapa. Tunaweza tukamwomba Mungu, tunaweza tukasoma neno pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Niruhusu nisome neno kwa ufupi, alafu tuondoke Tufanye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kanisa, haleluya. Nafikiri sio bahati mbaya tumekuja hapa. Udzungwa ni eneo moja la pekee. Ni mbuga ya wanyama ya pekee ambayo wanyama wake wako wa mbega, wanaitwa wengine komba wa kizungu, wana rangi kama nyekundu ambapo hamna mahali pengine. Haleluya. Na tunawataka Watanzania watembelee pia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kama Wakristo tuliokuja hapa tuliombea taifa letu. Amen. Hebu nisome neno moja fupi ambalo limeandikwa kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza. Yohana anasema hivi katika mstari ule wa 9. Nianze mstari wa 8. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyoko, atakaye kuwako na atakaye kuja, mwenyezi. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso ya ufalme na subira ya Kristo, nalikuwa katika kisiwa cha Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ushuhuda wa Yesu. Nilikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba ya Efeso, Smirna, Pergamo, Tiatira, Sardi, Filadelfia na Laodikia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuwe wajumbe wazuri. Haleluya. Habari tuliyoiona katika hii pori, misitu mizuri namna hii, tukawashuhudia wengine. Amen. Kwamba Mungu ametubarikia Tanzania. Tuwe mashahidi kwenye kisiwa hiki ambacho tumekiogelea. Wengine hawajaogelea, mimi nimeogelea. Haleluya. Hata kama hujaoga wewe, lakini mshukuru Mungu kuna maji mazuri kama haya, mashamba fulani yanapata maji. Mungu awabariki, na kuna mvua inaanza kunyesha, basi tusimame tuombe. Bila kusahau pia, tukitoka hapa tuwaambie watu Yesu anarudi. Amen. Tuko siku za mwisho, tuwaombee watu waendelee kuhubiri Injili kwa uhuru. Kanisa lichangamke, litoe uamsho. Amen. Ndugu zangu, Yesu anakaribia kurudi kama mjajua. Basi tuwe waaminifu, tutunze maisha yetu, tuishi vizuri na wengine, tuishi kwa upendo, tushirikiane katika neno la Mungu, tuondoe tofauti za kimakanisa, tofauti za kidini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu basi kila mmoja kwa dakika moja tushukuru Mungu kwa neno fupi. Inamisha kichwa chako. Wewe fungua kinywa chako mwenyewe, mshukuru Mungu kwa nchi yetu, shukuru Mungu kwa serikali, shukuru Mungu kwa ajili ya nchi ambayo Mungu ametubarikia, serikali kuu, serikali mpaka za mikoa, za wilaya, mpaka vitongoji. Jehova Mungu, asante. Tumeona baraka ya Tanzania, tumeona neema ya Tanzania, namna ambavyo Mungu nchi imebarikiwa. Tunasema asante Mfalme, kama sauti ya maji tunayosikia, kama maporomoko ya maji tunayoyaona, uumbaji huu umewapa Tanzania. Basi bariki taifa hili, liinue taifa hili, liinue kanisa lako ndani ya nchi hii. Inua Mungu serikali yetu, ibarikiwe katika siku za mwisho. Tuone furaha, tuone amani, mafanikio, maendeleo katika siku za nchi hii, kudumu mahali ambapo kila mahali Mtanzania alipo aone amani yako. Asante Jehova kwa ajili ya shirika ambalo Mungu limeturuhusu kuja kutembelea hapa, na kwa furaha kabisa tumeona mengi, tumeona miti, tumeona viumbe vilivyoko huku, na hata maporomoko mazuri ya maji, milima mizuri Jehova, yenye aina nyingi za miti, zenye aina mbalimbali za dawa. Mungu wa Israeli, tunakushukuru kwa baraka ya hii ambayo tumeiona kwa Tanzania. Bariki Mungu wa mbinguni serikali yote, kuanzia serikali kuu mpaka serikali ya vitongoji, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, amen. Tumpigie Yesu makofi. Mungu awabariki. Tuanze.